We also supply to the whole region of East Africa, Kenya, Tanzania, Rwanda.
What are you supplying to them?
We have different types of
But the people know that they just go and buy it. This is
Vyema katika maonyesho haya wataweza kutuzwa.
Agriculture. I have the pleasure to showing what we have in Western Kenya. We shall first of all present the trophies. I will ask those.
Ni IFAS. Number 1 is 439 kutoka Cairo. Nafuata ni tuko na huyo number 1 ni Linet, number 3.
Next is the County Government of Kakamega, Ministry of Agriculture.
All the way from Busia Bungoma. Kumbuka show inaelekea mwisho mwisho. But the people know that they just go and buy it. This is
The ASK show remains a key forum for youth engagement and innovation dissemination. We encourage youth to take advantage of the knowledge and technologies showcased, and we urge counties and the private sector to enhance support for agribusiness incubation and mentorship. Of particular importance, I would like to urge the county governments to protect the lands that are occupied by the ASK, to work closely with the ASK to make such lands as where we are now economically viable. Governor, the fact that you have got a rugby pitch in this area as well as a showground, and cooperating with the ASK branch is really something to emulate. And we would like other counties. Some of them look at the ASK land, wanaona ni kama pahali imenona nona kidogo, alafu nataka kuichukua. Tafadhali Bwana Governor, the ASK property is the ASK property. We will continue to promote digital agriculture. And I was telling the people who are doing soil testing, please move ahead. Soil testing in the future will not be the collection of soils in a Kimbo tin or other tins. It will be done by drones. So we want our agricultural colleges to move ahead and start teaching our extension officers, our agripreneurs. They must be digitally focused so that they can be able to utilize the digital tools that the government, both county and country, will introduce in the various sectors. That we want to make agriculture attractive to the youth. We want to make agriculture cool. We want agriculture to be something that teachers want to teach in their classrooms. And I am grateful to the teachers who are here with us today. I want to encourage parents to work with their children in farming, and so that their children can see that farming is a good thing to do. Tuache kusema farming ni ya wazee, farming ni ya vijana, wazee na kila mtu ambaye yuko hapa. So I am really
Na washirika wasio wa serikali kushirikiana katika kuendeleza mifumo ya kilimo inayozingatia mabadiliko ya hali ya anga. Hili linamaanisha kwamba yafaa tuzingatie mbinu za kisasa, uvumbuzi pamoja na teknolojia mpya ili kuendeleza maendeleo thabiti katika sekta ya kilimo na kutoa ajira kwa vijana wetu. Kiwanda cha maziwa cha Malava ambacho kitatoa nafasi ya uajiri vijana wetu 500 na pia kufungua soko kubwa la ufugaji kule Malava inaendelea.
Mwanakandarasi wa ujenzi huo na kiwanda hicho kwa sasa tumempatia miezi 2 aweze kukamilisha kiwanda hicho. Kiwanda cha chai cha Madala kule Shinyalu, tunashirikiana na shirika la KTDA ili kufanikisha ujenzi huo, na mimi nitakualika waziri wetu wa kilimo ili tuje kufanya ile ground breaking kule eneo bunge la Shinyalu kwa kufungua kiwanda cha majani chai.
Tumepanda mimea ya aina nyingi, kuna mboga aina tofauti tofauti, tuko na mahindi aina mbalimbali pia kulingana na miinuko kama vile DH04, PH4 ya maeneo yaliyo chini sana. Tuko na 520 na 533 na pia 6505 06 ambaye ni inaweza kustahimili magonjwa. Pia tuko na aina mbalimbali ya nyasi kwa wakulima wetu ambao wanafuga mifugo. Tuko na Boma Rhodes, tuko na pia Lucerne na Desmodium na pia Pokot Rhodes, nyasi ambazo ni nzuri itaweza kusaidia wakulima wetu. Pia tuko na mimea kama vile mtama na haliseti, sunflower tumeweza kuonyesha hapa katika maonyesho haya ya kilimo. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tumezalisha mbegu na tuhakikishe kwamba zinapatikana kwa minajili ya kuhakikisha ya kwamba nchi yetu ina chakula cha kutosha.